Because I want to commit fully to you, I was thinking.
I'll come and I move to your place.
That's a good idea. In fact, it's better.
Yeah, exactly.
Hata tutafute nyumba kubwa because mimi nilikuwa nakaa that time kwa bed sitter.
We are going to move in a bigger house.
We move in together. Nikapatana na rafiki yake nikikuwa town.
Ah, Munira. Kumbe uko huku.
Eh, mbona?
Nilifikiria ulikuwa Dubai.
Mimi nilifikiri ulienda holiday Dubai na nani? Na bwanako. Nikamuuliza ati holiday Dubai.
Dubai.
Akaniambia si ndio?
Eh, jamaa wako alipata pesa nyingi akaenda kule Dubai.
Nakaenda Dubai. Nikamwambia hapana, huyu mtu mamake ni mgonjwa.
Hapana, alienda kuona mama yake ni mgonjwa Nigeria.
Went to Nigeria.
Hivyo ndio jinsi alikudanganya.
Akaniambia nyinyi wasichana wa Kenya mnakuanga stupid.
Nyinyi wasichana wa Nairobi naye mnacheza sana.
Mnadanganyangwa na vitu kidogo, eh? Mnafanya nini?
Baby, my mom is not feeling well.
Yes.
Mamake ni mgonjwa, anaenda kumuona.
Did she call you?
Yeah, I just talked to her on the phone now.
It's okay.
Thank you.
Pass her my love.
I will.
Akarudi akanipigia simu. Akaniambia,
Hello, hello.
Hello, babe. I have finally reached the container, but I cannot access it because I don't have enough cash to clear it.
Again.
Kuclear hizo vitu kutoka kwa port tena imeshafika, anashindwa kuclear. Wanataka pe?
How much are we talking about?
I need 600,000.
Nikamuuliza mimi nitatoa hiyo pesa yote wapi?
Surely where am I going to get that kind of cash?
Ananiambia ask your sister.
Ask the bank or your sister.
Clear hiyo container. Ananiambia nitaishi kama queen.
But you remember we didn't pay her for last time.
Baby, if we sell this shipment, you are going to live like a queen. We will clear all our debts. Stop worrying, I got you.
Si mimi tena ameniingiza box na hii pesa ingine bado hajanipa.